Haya, mtazamaji, na Askofu Dominic Kimengich ameitaka serikali kukomesha wimbi la mauaji linalozidi kushuhudiwa katika bonde la Kerio Valley na ambalo limesababisha kifo cha Padri Alois Bett aliyeuawa kikatili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wiki jana. Akiongoza misa ya marehemu, Askofu Kimengich alimtaja Padri Alois Bett kama aliyeweka maisha yake ili kuhudumia jumuiya kwa upendo na unyenyekevu, na akisema kifo chake kimeacha pengo ambalo viongozi hao wanasema kamwe haliwezi likazibwa. Aidha, ameelezea tukio hilo kuwa la ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu, huku pia akionya serikali kusitisha utekaji nyara na mauaji ya watu wasio na hatia na kusisitiza kuwa inaumiza familia nyingi na kuharibu utawala wa sheria nchini.
Maybe God allowed this to happen so that we understand that every life matters, even those of the children, those of the mothers, the people of Kerio Valley, and the people of Kenya, all of Kenya. Let this be a wake call for all of us as a society, really, to respect life. And again, to promote the rule of law. Because we have seen even the abductions, all these things which have happened. It has made life so cheap that people die and we seem not to care. So I believe that really what we are learning now is that every life matters, the life of every Kenyan.